Msanii wa muziki kutokea 254 nchini Kenya, Bahati na mkewe Diana Marua wameweka kambi Dubai kwa ajili ya kula bata tu, na hii ni moja ya video ambayo ameishare kwenye ukurasa wake wa Instagram yeye pamoja na Diana Marua wakiwa na cruise kwenye mazingira mbalimbali ya Dubai. Hii ikiwa si mara ya kwanza kufanya hivyo, kwa sababu tumekwisha kuwashuhudia mara kadhaa wakifunga safari kwenda Dubai kuchia na kushare baadhi ya contents. Yani hawa jamaa wanakula bata at the same time wanashare kama sehemu ya content kwa ajili ya kupiga pesa huku wako endorse na makampuni mbalimbali. So imekuwa maisha yao katika kipindi chote cha umaarufu wao. Sasa baada ya kushare hii video, namna ambavyo wanaonesha mazingira mbalimbali ya Dubai wakicruise kwenye helicopter na mazingira tofauti tofauti, Bahati akasindikiza na caption isemayo, usiweke mrembo kwa matatu sana, mafisi watamsanya. Saa zingine mpeleke juu umuonyeshe vitu utamnunulia in future. Yani anachokimaanisha ni hiki ambacho alikuwa kikifanyia pamoja na Diana Marua, wana cruise kwenye helicopter kutazama mandhari ya juu ya Dubai. So ambacho anakieleza hapa ni kwamba usipende kumpandisha mrembo wako kwenye daladala ama matatu kwa sababu mafisi watamuinda. Mpandishe juu, yani kama hivi ambavyo ana cruise na baby mama yake kwa kutumia helicopter, hapo anamuonesha mazingira mbalimbali na kusema kwamba ni vitu gani ambavyo atamnunulia kwa baadaye. So unaweza kuona namna gani ambavyo Bahati na mkewe wanajua kula bata, lakini at the same time namna ambavyo wamekuwa wakitengeneza content kwa ajili ya ku keep in touch na mafans. Kama umekuwa ni mfuatiliaji wa maudhui kwenye mitandao ya kijamii na hata Instagram, kuna moja tangazo ambao wawili hawa waliokuhusu la ku encourage watu ku visit Dubai, Bahati pamoja na Diana Marua. Ukiachana ile tangazo ambalo lilifuatia la mrembo na rapper kutoka South Africa Nadia Nakai. So tazama video hii na ushushe comment yako. Hii hapa ni SnS Management.